Nisianguke. Adui zangu ni wengi kuliko marafiki zangu. Nishike mkono Jehova, ili nisianguke. Yesu. Nishike mkono Jehova, ili nisianguke. Adui zangu ni wengi kuliko marafiki zangu. Nishike mkono Jehova, ili nisianguke. Yesu. Yesu we niokoe, nisaidie. Tayari Baba, ninataka kumezwa. Adui zangu wananiwinda sana. Niliwadhani marafiki, kumbe maadui. Yesu we niokoe, nisaidie. Tayari Baba, ninataka kumezwa. Adui zangu wananiwinda sana. Niliwadhani marafiki, kumbe maadui. Ae, nishike mkono Jehova, ili nisianguke. Adui zangu ni wengi kuliko marafiki zangu. Nishike mkono Jehova, ili nisianguke. Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unampenda Yesu mshangilie tena kwa makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Tunashukuru Yesu ambaye ametuongoza tena tumefikia muda mzuri kama na huu kwa upendo wake. Haleluya.
Amen.
Wengi sana walitamani wafike lakini hawakujaliwa. Wengine walitaka wafike lakini kwa saa hizi wako katika vitanda vya magonjwa. Wengine walitamani kufika lakini kwa saa hii tukiwasha redio nawaambia pole na jamaa za kuumwa na nini na msiba. Wewe ni nani? Mimi ni nani ambaye tuko hapa kwa siku ya leo? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Basi tusipoteze muda, tuko na neno ambayo ni swali yako. Haleluya.
Amen.
Na hizi swali ziko mbili, labda utakuwa na jibu, utajibu paraporo na hizi maulizo mbili ambazo tunaulizwa. Swali ya kwanza inakuuliza hivi, utavuka na twende na nini?
Na nani?
Utavuka na nani? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Swali ya pili inakuuliza hivi, kama utavuka mwenyewe, utavuka na nini? Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Unifuate hapo kwa makini sana, kwa sababu kuna kitu nataka ufaidike. Haleluya.
Amen.
Utavuka na nani na utaenda na nini?
Na nani?
Bwana Yesu asaidie sana. Utavuka na nani na utaenda na nini? Hatuulize Biblia. Mimi napenda nivuke na kitu, nataka nikwende na kitu. Msomaji, nipe andiko, kitabu cha Kutoka 18 yake 18.
Naam. Naam. Kitabu cha Kutoka 18 naleta maneno nasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
Leta neno. Musa na Haruni wakapelekwa tena mbele ya Farao.
naye akawaambia,
Farao akawaambia, sikiliza, sikiliza.
nendeni.
Wakati Mungu iko nataka taifa lake la Israeli litoke katika nyumba ya utumwa Misri, walikuwa wakimpembeleza sana Farao awape ruhusa waende kumtumikia Mungu wao. Bwana usaidie sana.
Amen.
Lakini kitu cha kushangaza sana, kwa sababu kila mtu ana zake, maprofi zake, intérêt personnel zake.
Zake.
Farao akaona nikiacha watoto wa Israeli waende kwao, sitapata tena watumwa katika nchi yangu. Bwana usaidie sana.
Amen.
Farao akasema nikiwaruhusu waende, huyu ujuzi yenyewe walipewa na Mungu sitaifaidia tena. Akafanya moyo mgumu. Bwana usaidie sana.
Amen.
Twende msomaji wangu.
Naye akawaambia,
Sasa wakati yenyewe Mungu anaambia Haruni na Musa, mwende mbele ya Farao mumwambie Mungu anatutuma utupatie ruhusa twende. Farao akawajibu akawaambiaje? Twende, twende.
nendeni mkamtumikie Bwana.
Akawaambia mwende mtumikie Mungu wenu, kwa sababu mimi naona huyu Mungu wenu ni mkali sana.
Bwana saidie sana.
Amina.
Juu Farao aitike kuruhusu watu wa Israeli waende, alipitia mapigo 10. Bwana saidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alipitia mapigo ngapi?
10.
10. Wakati alipata pigo ya mwisho ni wakati mzaliwa wa kwanza prince anakufa katika nyumba ya kifalme. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati alipoona hayo, akaona kwa nini ningeendelea kung'ang'ania watu wabakie hapa, ninawaruhusu waende, lakini kwa sharti.
Why?
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Waende, lakini kwa nini?
Kwa sharti,
Twende msomaji, usikilize sharti gani?
nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu,
Aseme mwende mtumikie Bwana Mungu wenu.
lakini
Sikiliza sasa, sikiliza. Bwana tusaidie sana.
amina,
Sikiliza kwanza, kifarao kilikuwa kimutu cha namna gani? Farao anaambia watoto wa Israeli, mwende mtumikie nani?
Bwana Mungu wenu.
Anasema Mungu wetu.
Hapana, wenu.
Anasema Mungu Mungu atusaidie sana.
Amina.
Maki kwanza Farao hana.
Mungu, Mungu.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Sikiliza, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wetu, lakini twende
Wenu, lakini kina nani watakao kwenda?
lakini swali inakuja hapa ya somo letu ni akina nani? Akina nani watakao kwenda? Bwana tusaidie sana.
Amina.
Katika mwaka huu wa 2025 utavuka nana?
Na nani?
Katika safari yako ya kwenda mbinguni utaenda na?
Nani?
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, vitu gani vyenyewe usiache vya maana kwa maisha yako, sababu inakusaidia. Haleluya.
Amen.
Ukienda mwenyewe utafika fasi utashindwa.
Kabisa.
Ukienda bila kitu kutamani utafika utakitamani kile kitu kenyewe ulifanya nini? Sasa sikiliza andiko yangu nasema, wakamuuliza Musa na Haruni, sawa kama mie Farao nitawaruhusu muende, muniambie mutaenda na
Nani?
Mungu atatusaidia sana.
Amina.
Twende msomaji wangu, inasemaje?
Nani yake anaendelea nasema, Musa akamjibu.
Musa akakamata parole akajibizana na Farao mfalme, akamwambia hivi, akamjibu akasemaje?
Musa akamjibu. Akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu.
Akasema, chapia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Musa akasema tukienda wazee wenyewe, kuna mahali tutatamani tuangushe miti, hatuna nguvu ya kuweza.
Amina.
Musa akasema nikienda mimi kama Musa, kuna mahali nitafika natamani Haruni nimuone. Ndipo akasema hivi, Farao, usituambie kwa unafiki, lakini sisi tunajua kwamba tukienda hatutakuachia vijana wetu wabakie muutumwa, tunaenda nao. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maliza msomaji.
Tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu.
Sikiliza, tutaenda na wazee wetu nao kwa sababu gani? Kuna mahali ambapo tutafika, tutamani tupate hekima yao, tupate mashauri yao. Tukiwacha hapa Farao hawana kazi kwako. Mungu atusaidie sana.
Kabisa. Amina.
Wasiwaje adui yako anapenda kitu unaishi. Hapana, anapenda ukienda ukishinda wewe peke vita vyako, jamaa yako ibakie mutumwa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini katika siku ya leo acha nikutangazia kwamba familia yako na wewe pia mvuke katika jina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapana, nyumba yako isigabulike mara pili, na nyumba kukupare ya shetani na nyumba kukupare ya Mungu. Hapana, mwambie Mungu, mimi napenda mimi na nyumba Haleluya, haleluya.
Yangu. Amen. Amen.
Twende msomaji.
Na wana wetu na binti zetu
Sikiliza, hata na haitoshe, kama tutaenda na vijana wetu pamoja na wazee wetu, hatutaacha watoto wetu, hatutaacha mabinti zetu, tunakwenda nao.
wetu.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Swali inakuja ubaoni, inakuuliza utaenda na nani na utaenda na kitu gani? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nini utaenda nayo? Bwana tusaidie sana.
Amina.
Utaenda na nani? Mimi bulonza ndaenda mipeki. Utachia mable nani?
Nani?
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Frère Mabele, ndaenda mimi peke, utachia mulonza nani? Wende umwambie madamu, mimi najua kama vita tunaingilia ni vita vigumu, lakini heri wawili kuliko nikitaka kuanguka mke wangu utafanya nini? Nikitaka kuanguka mume wangu utanifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Frère bien-aimé dans le Seigneur.
Amen.
Mungu hakukosea kusema ni heri wawili kuliko mmoja.
Kabisa.
Alijua kwa nini. Musa naye alijua ya kwamba nikienda mwenyewe haitanifaidia, nikienda mimi na Haruni haitasaidia, nikienda mimi na Haruni na Miriamu dada yangu haitasaidia bado. Lakini kama ni kuenda, tunaenda sisi
Wote.
wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanisa hili nataka Mungu akupandishe tena kiwango.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika nyumba yako nataka Yesu awainue tena. Katika familia yako nataka Yesu akufanye kichwa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Twende msomaji wangu, twende.
Amina. Inaendelea nasema, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu.
Inasemaje? Makofi na vigelegele jamani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumbe baada ya watu haikuishia pale. Alisema bado tunaenda na vitu vyetu.
Vyetu.
Haleluya.
Amen.
Ukienda wewe peke frère bien aimé dans le Seigneur. Kwa mwenyewe utafika utatamani kule nyama. Kisha uliacha wapi?
Nyuma
Sasa ujiulize utakula nini?
nini?
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kama ni kuenda, waambie adui yako kwa mchana wa leo. Adui, mimi naenda, mimi nafanya abus de confiance na wewe.
Awe.
Mimi sasa probleme yako ujue hivi, na mtoto wangu sikuwa, na pesa yangu sikuwa, na nyumba yangu sikuwa.
Sikuachie. Chie.
Mimi naenda na Yesu mpaka wapi?
Chie. Mwisho.
Mpaka mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitakuachia kitu chochote.
Chochote.
Ukifanya abus de confiance na kitu au na mtu, usitamani ubakie tena nguo yake. Bwana usaidie sana.
Amen.
Wakati tulikuwa watu wa madhehebu, tulikuwa na ubatizo yao, tulikuwa na neno yao, tulikuwa na vyombo vyao vya muziki, tulikuwa na kila aina ya vitu vyao. Sasa tulifanya abus de confiance. Bwana usaidie sana. Sasa tulivunja nini?
Amen.
Maagano, tukamwambia nao ubatizo yenu tunawaachia, tukaingia ubatizo mpya. Bwana usaidie sana.
Amen.
Tukamwambia wandugu, na neno yenu tunawaachia, kama ubarikiwe, tukawaachia, tukaenda na neno la nini? La kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haikutosha, tukamwambia na kama problème ni vyombo vyenu vya muziki tunawaachia, lakini tunaenda na vitu vyetu vilivyo navyo.
Amen. Achia.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana bakikia bafanyia enquête. Batuambia hawa watu waliendaka vitu vyote, nawaambia bandugu, hamtusingizie nini yenu yenyewe mnaona tuko nayo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hata serikali haiwezi tushinda maraba. Hawezi tushinda, kila tutobeka nini yenu, ni nyimbo zenu tulipatie. Nini moya tulienda nayo yenu. Bado tulifanya abi. Ndio vile mimi napenda leo vunje makano na madui yako. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Leo kate marelation zao zote na wachie vyao vyote.
Kabisa.
Maliza msomaji.
Tunaendelea nasema, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
Twende. Asema tutakwenda sisi na kondoo zetu, tutaenda na ng'ombe zetu, kwa
kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
sababu shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu inatupasa kwenye tutaenda. Mungu akituambia watoto yangu mwenye napenda nikule nyama, tunamkatia hiyo, tunamchinjia. Mungu akituambia watoto yangu leo ng'ombe hiyo napenda, tunachinja kwa utukufu wa nani? Sasa tukikuachia hizi ng'ombe zetu tutapatia Mungu wetu nini?
Kwa Yesu. Nini?
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Maliza msomaji.
10 yake.
Twende.
Lakini akawaambia,
Lakini Farao akawaambia, sikiliza adui, akawaambiaje?
Ee Bwana na awe pamoja nanyi.
Bwana na Bwana awe pamoja na kumbe kuna babako unafiki.
Kwa unafiki.
Mungu atusaidie sana. Wasiwazie kila mwenye kuchekeka kusema tu kupenda sana. Bongo yako. Kuna wengine wanakuambia, hey, frere Mable.
Kumbe na kukanda hivi anakufinya kidole ukufilie basi.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana. Aseme mfalme Farao akasema hivi, Bwana zangu Mungu wenu awe pamoja nanyi katika safari yenu.
Nanyi
Twende msomaji.
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu,
Kama vile nitakavyowapa ruhusa mwende zenu pamoja na watoto wenu.
angalieni, angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu.
Sikiliza. Aseme bado kuna nia mbaya yenye itawafuatilia nyuma. Labda mngeniachia watoto mpekeni babakiana, ambia thank you. Bwana tusaidie sana. Maneno msomaji.
Sivyo, enendeni nyinyi mlio watu wazima.
Unasikia adui? Unasikia adui anakuonyesha kwanza maavantage, anakuonyesha kwanza uzuri, anakuambia ndugu, mimi nawaruhusu muende zenu, hakuna hata probleme, lakini kama mtaenda, mbona kule mbele kuko mahatari, kule mbele kuko malake, kule mbele kuko shida. Bandugu, si muende nyie bakuwa tu, mniachie watu, kwa sababu kiacha watoto wako nani atakuwa kusaidia kule mbele?
Watoto,
Bandugu, tuambiane kwanza kweli. Kama ukiacha watoto wako, msaada wako Mungu alikuandalia ni kuwatoa.
watoto,
Sasa unasema unaenda mwenyewe unaacha watoto. Sasa msaada wako utatoka wapi?
watoto.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ndio Musa alimwambia kwamba mfalme, hata iweje, upende ukatale, sisi kwa maarifa na kwa neema yetu tunataka tuende sisi wote. Twende msomaji.
Mkamtumikie Bwana kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Aseme kwa sababu hilo jambo ndilo mnalo litaka. Maliza.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Ndipo akawaambia mtoke sasa mbele ya Farao, kwa sababu wamekwisha kumaliza vyake. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Wakawafukuza wakawaambia mtoke mwende. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini je, hata kama aliwaambia vile, aliwaruhusu waende? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukipenda ufuatilie usome pale chini mzuri, utaelewa kwamba aliwaambia na bado roho yake haijafanya nini? Haijafunguliwa. Na hata hivyo Mungu naye Biblia inasema kama akamzidishia tena nguvu ya ugumu wa moyo.
Wa moyo.
Mungu akusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ruka pale, kamata 10:24 yake.
10:24 inaleta maneno nasema, Farao akamwita Musa
Twende. Nipe. Farao akamwita Musa akamwambia, haya,
na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana,
aseme mwende mumtumikie Bwana Mungu wenu,
kondoo zenu na ng'ombe zenu
mimi nawaruhusu wewe kondoo zenu na ng'ombe zenu, mimi nawaachia mwende nazo, watoto wenu
tunawaachia, watoto wenu nao waende pamoja nanyi.
na watoto wenu pia wawafuate.
Musa akasema, ni lazima,
Musa akasema, aseme sikiliza, ni lazima utake usitake, maana hii ni nini?
ni lazima, ni lazima utupe mikononi mwetu.
Ni lazima twende. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Empatie adui yako kupatia mpaka wenyewe kuwa napenda kupatia, kwa sababu ndio Yesu alisema.
Kabisa.
Bwana usaidie sana.
Amen.
Umwambie adui hivi, adui, mimi najua hauna authority kwa maisha yangu. Kama niko na Yesu ndani yangu, hakuna kitu chochote kinaweza kunifanya nini? Kunizuru. Yesu asaidie sana.
Amen.
Biblia inaniambia mu kitabu cha Yohana wa kwanza ile aseme aliye ndani yetu sisi, haleluya, aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Kama Yesu anakaa ndani yako, uamini ya kwamba hakuna adui yeyote kuna amri juu ya maisha yako.
Amen.
Wewe tu haujiaminia.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Wanajua bangapi na kuwindaka na kutafutaka sana. Wanajua sana lalaka kwanza, bangapi na kusagiaka meno usiku. Wanajua wanalamkaka bana kalilamuka, bana kunja sura ai. Bwana usaidie sana.
Amen.
Lakini mwambie hivi ndugu, utanichukilia bure. Sina kofili na we. Problemu yenye uko nayo, ongea na Mungu wako.
Mwenyeko ndani yangu ndio yeye anakuiba autorite ya kunifanya nini? Ya kunizuru. Bwana saidie sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu akiruhusu adui yako akugusi yako, hata unajifungia mchumba ya yeye, adui atafika.
Kabisa.
Situlize ndugu yetu Ayubu. Biblia yangu inaniambia kwamba mbingu zilichapa Ayubu, zikasema Ayubu ni mkamilifu, tena wakasema ni mcha Mungu, lakini probleme ya Mungu na Ayubu, shetani akaingilia, akasema utakosaje kumtapa wakati umempa mali, umempa nyumba nzuri, umempa mke wa kumtii na kumpenda, umempa watoto.
Mkamilifu. Mcha Mungu. Watoto.
Je, utajiri tuko nayo ile. Mungu akikupa watoto, nyumba yako ya kuishi na kupe neno
Inatosha.
inatosha. Bwana asaidie sana.
Amina.
Sasa shetani inabidi aingilie mubaraka ya Ayubu ili kwamba aweze kumjaribu. Akamwambia utawezaje, utakosaje kumtapa Ayubu wakati umemfanyia kila jambo njema? Mungu akamwambia hapana, Ayubu hanitii kwa sababu ya vitu alivyo navyo, ni kwa sababu moyo wake ni mkamilifu.
Lifu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Aseme ninakuruhusu nenda ukapige mali yake yote, lakini kasoro mwili yake tu usiguse. Mungu atuhurumie sana. Kumbe vyote shetani anafanyaka, Mungu alimruhusu.
Amen. Amuru.
Bila Mungu kuruhusu adui yako hawezi kufanya kitu. Na usiseme oh, mtoto wangu alikufa ni kwa sababu fulani alimuua.
Alimuua.
Uko na problemu na Mungu, utasema hili mbele za Mungu. Mtu hawezi ua mwenzake, lakini mwenyewe anaruhusu kuua. Ni Yesu anaruhusu pumzi ifanye nini?
Itolewe.
Itoke tu basi, ikitoka hauna namna ya kufanya. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Maliza msomaji.
Musa akasema, ni lazima, ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasema ni lazima utupatie mikononi mwetu.
na wanyama wa dhabihu.
Haleluya!
Amina.
Aseme na nyama pia juu. Farao akamwambia hivi, asema ndugu, saonesha na mnadai mwende nyinyi, mwende na wazee wenu, mwende na vijana wenu na watoto wenu, sawa, mwende basi, mniachie vitu vyangu.
Yangu.
Kama ni manyama zangu mlizikutanaka humu nchi ya nini ya Misri, maana mwende nyie mniachie vitu vyangu. Musa akamwambia bongo, kama ni kwenda hatutaenda vile, maana utake usitake, maana omo kadiri tuko tunabakia hapa una multiply probleme mwinjia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Acha adui yako asadirike mtu mwenyewe alikamata ni mtu mgumu mwenyewe hakamatikake. Acha adui yako asadirike mtu mwenyewe aliblokia magonjwa, asadirike huyu mtu huyu mwenyewe iko ndani yake ni mkuu kunishinda, ndio maana na mlibebe aende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Acha adui yako amini ya kwamba kweli uko na Mungu mzima mwenyewe anaweza mambo mambo.
Amina. Yote yote.
Shangilia tena jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Maliza msomaji, maliza.
Inaendelea nasema, na sadaka za kuteketezwa
Aseme na utatupatia na sadaka tuna kumtolea Mungu wetu.
Mungu wetu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Kuko ingine saa ile mtu anakuambia hivi, anakuimpose maana kwanza alipata mapigo 10 na baadaye anakuambia na unipatie nabii. Wewe ndio ulipoteza tena unaongeza na gharama ingine. Mungu atusaidie sana. Ni kwa sababu Musa alikuwa na autorite ya Mungu.
Amina ya Mungu, ili
Maliza ili twende
tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu, makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi,
twende. Ehe, aseme na makundi yetu yatakwenda pia pamoja nasi, twende.
na hautasalia nyuma hata upande mmoja.
Makofi na vigelegele jamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Aseme hata ungetaka mfalme, hata ungefanyaje, hatutaacha kitu chetu
Chote.
maana tunaenda na vitu vyetu vyote. Kitu cha kushangaza sana, panatembea sio no adui yako kama bachawi banakia kamata kama nguo yako banaivenda ichawika watoto wa Mungu. Kweli mwenyewe uko na Mungu mzima, Mungu wako anashindwa kuzuia mchawi, vyenye alipenda kufanya vyote visiendelee. Bandugu, hata tulikuambia hivi, Biblia.
Yangu inaniambia kwamba mkono wa Mungu haiko mgumu usiweze kutubariki na masikio yake haiko mazito usiweze kutusikiliza, lakini kwa sababu ya upungufu wa imani na kuto kuokoka kwetu, ndio maana shetani anapata nguvu kushie. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kabisa. Amina.
Lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba yeye aliye ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yake, hata mwovu shetani hawezi kumgusa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shetani anakugusa ni kwa sababu hauna maombi. Shetani anakuweza ni kwa sababu hauna nguvu na imani ndani ya Yesu Kristo. Uko na mashaka, uko na sita sita, kama Mungu ananipendaka sijui, kama Mungu alikuwa upande wangu sijui. Shetani anasema okay, mwana sijui na mimi naingia. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maliza msomaji.
Kwa maana inampasa kutoa kati hao tupate kumtumikia Bwana.
Hey! Twende. Haleluya.
Amen.
Aseme inatupasa tuende na kundi zetu za wanyama, kwa sababu inatupasa kukamata katika hawa makundi zetu tunamtolea Mungu wetu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Comment expliquer utajiri yako ifungwe mikono ya shetani wakati Mungu na besoin yayo? Comment expliquer pesa yako useme adui aliifunga na Mungu yuko na besoin ile franka zifanye kazi yake? Ai. Eske zile franga zikikuwa zikiuza bafu hapa Mungu anapata utukufu? Zile franga zako zikikuwa wakati tunalipa garantia ya nyumba Mungu hayapata utukufu? Sasa comment expliquer shetani azifunge? Ai. Maana ulimpatia ruhusa zibakia azibakiane. Lakini kwa mchana wa leo nataka neno lako, jibu lako lionekane kujibu ya kwamba mimi nikienda nitaenda na vitu vya na nikienda nitaenda na watoto Kila kitu yako siachie adui akitawale.
Vyangu wangu kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Maliza msomaji.
Tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Naam. Ehe. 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 Hata kwa sababu mpaka vile hatujue, tukisema tukuachie hapo tunajua tena tolea Mungu wetu nini? Tukienda tukuachie hapo, lakini tunajua kwa tutaenda tutapata shida gani? Sasa tunatamani tukule nyama, tutakula ya wapi?
Yawa.
Wakati tunakuachia za huku, hatutakuachia, tunaenda navyo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maliza.
27.
Leta.
Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao,
Sikiliza sasa, aseme lakini Bwana akafanya moyo wa Farao kuwa twende.
mgumu, asikubali kuwapa ruhusa waende zao.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hata maadui zako kugangania, lakini bado kuna pigo Mungu anawaandalia.
Kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hata maadui zako wang'ang'anie vitu vyako, lakini kuna pigo Mungu anaandaa juu yake.
Kabisa.
Ifasa zile kama kweli huyu mtu haiko mtu wa kawaida. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Comment expliquer frère, kama uko Mkristo hawayakuitaka mlozi ni kusema hauna mao.
Maombi.
Unanielewa vizuri pale? Kama uko Mkristo wa kweli na hawayakuitaka mlozi, hauna maombi. Kwa sababu ukiwa ndani ya Yesu Kristo, wakati adui shetani anakuja usiku kukuvisite, anasikia mtetemeko yenyewe kwako ni haiko ya kawaida, anasatiri huyu mtu maanake ni mlozi kunipi.
Kunipi.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini wakati unaenda kia anatuambia wandugu, nilala usiku wakaninyoka shingo huko sisi. Bwana tusaidie sana. Maana bado Mungu hayastarehe ndani yako. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakati ungali mtu mwenye mapepo zikitaka kucheza kange, wewe wataita ucheze nao. Wakati mapepo yanataka kukimbia, watakimbia na wewe. Wakati mapepo yanataka kukula, inakuya kukula na wewe. Maana kusema bado haujakuwa na Mungu mkubwa ndani yako.
Kabisa.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu akiwa ndani yako, aseme wala mauti, wala kuzimu, wala kitu chochote hakiwezi kutusepare na upendo wa Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Shangilia taji la Yesu Kristo, shangilia taji la Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Maliza msomaji wangu.
Hiyo imeishia hapo mwalimu.
Ubarikiwe. Tunaruka hapo msomaji.
Naam.
Kamata 12:29 yake na zinasemaje?
12:29 naleta maneno yanasema, hata ikawa usiku wa manane,
Twende. Nipe neno. Sikiliza. Mungu anataka kulipisha kisasi. La vengeance de Dieu. Wakati wa usiku wa manane ikakuwaje?
hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza.
Twende. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nataka Mungu aonekane mlinzi wa nyumba yako siku ya leo.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wakati Mungu anataka kuua watoto wa kwanza wa Israeli wa Misri, Mungu alifanya jambo moja la ishara la kushangaza. Akaambia watoto wa Israeli hivi, mchinje kondoo kila mtu. Na wakati unachinja kondoo, kamata damu ya ile kondoo, siriza kwa nyumba yako, kwa mlango ya nyumba yako. Ili kwamba wakati malaika mwangamizaji atakapokuja, akiangalia kwa mlango akutane kwa damu, anajua huyo mtoto wa Israeli anavuka. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Wakati wanakia kutafuta wakutane kama mlango yako mko security ya nani? Ya Bwana Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Wakati adui yako wanakuja kugonga mlango wanakutana, hey, hii mlango iko sirikui, hawatagusa.
Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Kabisa. Amen.
Sirikui yetu tuko nayo ni maombi yetu. Sirikui tuko nayo ni nguvu za Yesu Kristo kufanya kazi kwetu.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen. Amen.
Sasa wakati usiku wa manane unafika, Biblia inasema kama malaika kakuya. Sana kuya akikutana kumlango hakuna damu, anaingia mule anachinja mzaliwa wa kwanza. Anaingia mlango mwingine anachinja, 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 anachinja. Maliza msomaji.
Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote.
Ehe. Ehe. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu apige wale wazaliwa wa kwanza wa maadui zako yote. Mungu apige vita wale wote ambao wanapiga vita na maisha yako.
Katika nchi ya Misri. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Wale wote wenye wameshatia pigo maisha yako, waachie Mungu.
Amina.
Bwana asaidie sana.
Amina.
Wenyewe wanasema kama magonjwa utakufa ulo.
Ulo.
Unamwambia bado Yesu haja.
Sema.
Bado Yesu haja.
Sema.
Acha mwanadamu atie pigo maisha yako, lakini Yesu atie ndio mkato. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Maliza msomaji.
Akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika Misri.
tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyemfungwa.
Ehe. Tuende. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Nipigwa blage ile. Niambie ile kilio yapata vile mwesanse fanyike tu. Mwesanse. Utenda kilio ya nani? Frere, kilio ya nani utendako? Kwa muyomba kilio, kwa babu kubwa kilio, kwa shangazi kilio, kwa sijua nani kilio, kwa grand frere kilio, kwa petit frere kilio, na kwako mwenyewe nini?
Kilio.
Mwana. Usikie tu ile pigo Mungu alipigaka wale watu. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Usikie ile pigo ni pigo ya namna gani ile? Kila mtu hapa, mimi najua unapendaka mzaliwa wako wa kwanza. Vrai ou faux?
Re.
Eh? Hivi kwanza ngoja niwaambie. Mimi najua kuba mama wanapendaka sana bagarso yao wa kwanza sana. Mama wenyewe washakomalisha bagarso. Ni sasa mko watemu hapo, mnajua mimi nasema. Maana kwanza unaweza tai mafia wako, megarso wako wa kwanza haezi lia mara pili.
Kabisa.
Mama Karame. Na popa wewe tikie kata mwanako Karame, megarso wako wa kwanza.
Karame.
Karame. Mama niko na pesa. Usimalizishe.
Tatu.
Ndakupa. Bwana saidie sana.
Amen.
Mama yangu mzazi. Nikikumbuka wakati wa zamani, ningali peti sana. Sasa katokea kulikuwa mkartie vijamaa vimoja vilikuwa sasa vibandi. Nikakuwa nilikuwa natuchokoza tu, hata pia naiba hata mshamba yetu anaiba tu mandizi, anakuja tu anakamata tu kama ni kuku yetu anaiendana. Siku moja akanikamata, akanibloke, akanipasulia uniform yangu nilikuwa kwa masomo. Nikaenda kwao, nikasema sitatoka kwenu uniuzie uniform yangu. Akanifungia mu nyumba. Asubuhi mamangu akajua kama kuja kwenye niko kule. Babangu alikuyaka, mamangu alikuyaka Akasema kama ni kuniua uniue leo. Kweli kidogo tu wangechomeka mamangu mugira hii mugikurusha kushona viatu wangechomeka tayo mlichafu juu ya nikaona kweli hakuna upendo kama vile wa mama. Bwana tusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Sasa usikie tu nakwambia mjamaa yenu yote mwingine yote na mwinchi mzima wazaliwa wa kwanza wafanye nini?
Wakufe.
Kama Mungu akituambia tu mnipatie kitu fulani juu nisiwaue, bandugu, utapata kenye hauna. Bora tu protéger tu mtoto wako. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Sasa wakati Mungu anataka kuonyesha Farao kama yeye ni Mungu mweza yote, akasema hivi, Musa, nikiwapatia ruhusa mpigane taifa la Misri, watawaua sana. Sasa niachie hivi vita vyenu mimi peke nifanye nini?
Nipi.
Nivipige. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mungu akakamata silaha yake, epe yake, mfalme wa mbingu. Kwa hiyo mbinguni kunakuwa maepe. Alikuwa na malaika mchinjaji, alikuwa katika nchi ya Misri na epe yake. Hakuna kuuliza avia mtu. Alaika tu mzali wa kwanza shingo na katika. Mzali wa kwanza shingo na katika. Mzali wa kwanza. Watu yote mwinchi ya Misri mlikuwa na kilio sana na maombolezo. Mpaka Farao alipata ruhusa bila kutaka. Maliza msomaji.
Hata mzaliwa wa kwanza wa mtu mfungwa katika nyumba ya wafungwa na wazaliwa wa kwanza kwa wote wanyama.
Twende. Twende.
Farao
Farao akaondoka
akaondoka usiku,
akaenda usiku.
yeye na watumishi wake wote
Akaenda yeye na watumishi wake wote.
na samahani mwalimu, na Wamisri wote.
Twende. Wamisri wote.
Pakawa kilio kikuu katika Misri.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Kukaonekana kilio kikubwa katika nchi ya nini?
Ya Misri.
Acha Mungu afanye maadui zako nao wakuwe na kilio katika jamaa zao.
Amen. Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Acha maadui zako nao basage meno kwa sababu ya mateso amekupitisha ndani. Acha Mungu akulipishie kisasi mwenyewe. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kweli kuna maadui hawa wazake. Anasema kama machungu unaweza pata yeye na ukiipata na wewe ni mubaya. Sasa yeye anaweza penda wewe uteseke wewe yeye apate amani. Mwambie Yesu hapana, inatosha. Mungu atusaidie sana. Maliza msomaji.
Inaendelea inasema, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa
Leta. Maana hapakuwa na nyumba hata moja msipokuwa msiba.
msiba.
Twende.
Akawaita Musa na Haruni usiku,
Akawaita Musa na Haruni usiku.
akasema
Hapa ni kutoa ruhusa bila kutaka.
kutaka
Maana ni kutoka kupata ruhusa kwa lazima. Akaita Musa na Haruni, mwende munitie wale wabiana, munitie wale wagarso, munitie wale watumishi ya Mungu. Anasadiri kitu kwa Mungu baada ya kuteseka kwa. Maliza. Twende. Akasema, aseme msichunge unakucha.
ondokeni
Tangia saa hii basi wana kufuata. Tangia saa hii Musa ende tua
mwende
mwende mtumikie Mungu wenu. Kumbe Mungu alikuwa anaruhusu moyo mgumu wa Farao juu apate utukufu katika nchi ya nini?
ya
Ya Misri. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kumbe nao mateso yako ni ya Mungu.
Ya muda
Ni ya Mungu, juu maadui zako wasadirike apre Mungu kutendea. Kuna jambo la kushangaza Mungu atakufanyizia. Bwana atusaidie sana.
kabisa. Amina.
Mwimbaji mwana imba akisema atakubariki hakuna mwenye atafanya nini?
Atakayezuia
Mamake bata wafanye nini? Hata wafanye kitu gani? Akisema atabariki na kweli atafanya nini? Atabariki tu. Mwimbaji ananiambia, ombea adui yako ili kwamba aishi siku, wakati utakapobarikiwa fanye nini?
nyingi ajionee kwa macho.
Sasa akikufa na hajajionea, ataminika kama kuna Mungu.
Hapana.
Bwana tusaidie sana.
Amina.
Maana kwanza maadui zako inabidi basadirike kweli, kwanza huyu mtu iko na Iko na nini?
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maliza msomaji.
Akasema, ondokeni, tokeni kati ya watu wangu,
Akasema mwende, mtoke katikati ya watu wangu,
nyinyi na wana wa Israeli,
ninyi pamoja na watoto wa Israeli, mtoke mwende mtumikie Bwana Mungu wenu kama vile mlivyo.
enendeni mtumikieni Bwana kama mulivyosema. Sema.
Makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Haleluya. Aha, anaturuhusu twende na vitu vyetu, anaturuhusu twende na wazee wetu, anaturuhusu twende na vijana anaturuhusu twende na mabinti zetu.
Wetu zetu
Maanake hivyo adui asandirke kweli kibakiana hapa watu mimi naweza kuleta probleme za hii.
zaidi
Qu'est-ce qu'il faut? Ni waruhusu wafanye nini?
baondoke.
Waende tu. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amin.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maliza msomaji.
Ande yake mwalimu.
Achia hapo. Maliza, endelea.
Inaendelea nasema, twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema.
Inasemaje? Twende. Twende. Kama mlivyosema, mwende na vitu vyenu vyote Bwana. Mimi naona giza Mungu wetu ni mkubwa sana. Haleluya, prese wangu mwenyewe nilikuwa najua ndachia povare sana kufa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mwende, mwende na mambuzi zenu, mwende. Mwende na makondoo zenu, mwende na mang'ombe zenu, mwende, muniache. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Maliza msomaji.
Enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Enendeni zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Farao alisema mwende mtumikie Mungu wenu.
Wenu.
Hata anataka tena baraka yetu. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Anataka tena nami mfanye nini?
Imubariki.
Mfanye nini?
Imubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha maadui zako wataki kenye walikuwa wanakosa wakipate kwako.
Kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana. Biblia yangu inaniambia hivi, mimi inaniambia hivi.
Kabisa.
Adui yako akiwa na njaa, fanyaje? Mpe. Bwana asaidie sana.
Amen.
Hata kama unajua ni adui, ni heri ujue kama unaishi na adui kuliko kuishi na mnafiki. Kwa sababu mnafiki ni mtu wae.
Mnafiki.
Sasa uko anacheka na wewe, anakuambia jana nilipiga kauchungu, kuya tuchangie. Haya Yesu natoka. Utakufa ulo ulo. Samwa bila mie tu ne devrais pas exister. Haungeishi. Mungu atusaidie sana. Bila mie kukusaidia wewe kama hauko gisi huu, ndugu, kuliko nipatie vya vile kulo ninyime. Usinipe sasa mimi naenda unaanza kunikangula vile ulinipa. We kanashiba katakosa ae. Mungu atuhurumie sana.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Acha maadui yako wasandirike kweli, tuna Mungu mzima anayeweza mambo yote. Bwana Yesu usaidie sana. Aseme marafiki yangu, mimi nawaruhusu mwende, lakini na mimi naomba kitu kimoja kwenu, na nyinyi mlifanye nini?
Munibariki.
Munibariki. Unaamini sasa baraka yetu kuna kazi kwenye huko apre kupata magumu.
Magumu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Maliza ndugu.
Inamalizia nasema, Wamisri nao wakawahimiza watu
Twende. Wamisri nao wakawahimiza watu
kuwatoa katika nchi kwa haraka.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aseme wakaanza kusema, bandugu, nini kinakosa? Nini kingine tunakosa tuwapatie mwende, nini kingine tuwapatie mwende haraka haraka.
Amen.
Wakawahimiza waende kwa haraka watoke.
Haraka.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Problemu uko nayo ni wewe, ni kwa sababu hauna uaminifu na Mungu wako. Hauko siri ke Mungu wako anaweza. Wakati ungali na uko na Mungu, Mungu anawazia kwenda bali ni hiyo kwa sababu mafumo ndio solution. Magonjwa yananitesa lakini kwa sababu yako mafumo ndio ndaye. Uko na Mungu mzima mbele kwambia kama mafuta ya tip top yenyewe utauza ndio itakusaidia. Bandugu wewe, Mungu atuhurumie sana. Imani inakuambia kama wewe tu upone, nifone uza mafuta makupakale, je mikosha itoke, mwambie Mungu wangu hawezi manaki.
Siku moja wakati niko maandalio kupresente diplome d'etat yangu, bakaniletea unabii, bakaniletea ujumbe, bakaniambia, mtumishi wa Mungu, unajuaje? Sema najua nini? Aseme ngoja nikuambie habari. Wakati nienda kuombea diploma yako, Mungu akanipa maono. Maono gani? Akaniambia hivi, diploma yako inafungwa. Mimi nikaona damu inamwagikia ku diploma yako, ina maana kwamba diploma yako inafungwa. Nikamwambia ehe, kisha nifanyeje? Aseme Mungu, nikauliza Mungu nifanye nini? Mungu akaniambia, aseme nikwambie, utafute namna ya kutoa kuku. Nini? Kuku. Okay. Baada ya kutoa kuku, aseme ile kuku tutaichinja, tumwange damu, idelivre diploma yako. Ndio kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Njoo nini? Ase ulete tu bachinje kuku, imwange damu, diploma yako fanye nini? Nikamwambia merci kunabii. Asante kwa nini? Kwa unabii. Lakini mie kama kweli ile œuvre de la croix yenyewe naamini, kama kweli ile damu yenyewe ilitoka mbavu ya Yesu ilifanyika deliverance kwangu, kama kweli ile maji ilitoka mbavu wa Yesu ilifanyia ununuzi wa kanisa, bandugu, kama kweli diploma yangu haitakuwa manake haita kuyaka. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Kama ile diploma haitakuyaka magena haitafanya nini na haitakuyaka mie kufanya vile siwe
Siwezi.
wewe uko mpinzani sana, sijui najua nilikwambia ungeniambia na kuniambia hainisaidie kitu isipokuwa kutuletea tu mashaka na kusema ikosa diploma haitaku.
Kitu.
Hapana, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ulete kuku. Nikamwambia kuku yangu ilichinjwa Kalvari. Kuku yangu Goligota juu na juu inajua. Aseme kuku yangu tayari imekwisha kufanya nini? Kuchinjwa. Kama problem ni kuku wa ndugu, mtanisamehe kwa sababu sina tena kuku, kwa sababu kuku yangu tayari imechinjwa. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Siku zikaenda, nikapiga prayer, nikamwambia Mungu, haiwezekani upatie maadui zangu wenye watasema. Haiwezekani hawa manabii wa Mungu waniambie venyewe itakuwa. Mungu koma explique, maana kama uko Mungu mwenyewe hauwezi kila kitu, lakini mimi najua kama wewe ni Mungu muweza Hii diploma sikuye isi kuye.
Yote.
Nikapiga priere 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 priere, mimi na kuexeta, mimi nafika pale, piga examen, piga examen, examen napita. Mimi nafika kwa pili, piga examen, piga examen, piga examen, ale napita ale. Wakati yenyewe results zinatoka nikajua kosa yangu na yeye aliniambia diploma haitafanya haitakuwa tu sikufanya nini, sikutoa kafara. Kawaambia sawa, baki nitabakia tu. Me agano yangu mimi na Mungu sitasoma miaka mbili si vyema. Maki kwanza agano yangu na Mungu ningeshinda diploma niishie pale. Mimi najua agano yangu na Mungu kusoma mara pili miaka mbili sio moja, sitaki.
So.
Okay. Corriger diplôme, corriger diplôme yangu ikatoka. Resultat inatoka. Kwanza frère mama ndio nilitaka kutelefone. Naye hayajuaka. Nilianza kazi ya mikono, nilianza kufundisha kwa masomo na sijajua kama resultat yangu ilitoka. Mungu atusaidie sana. Maki nilipata diplome na tamani nishaanza tumika. Yeye aliniita, frère, hey. Kuko fasi kwenye mimi najua uko kilaka utakuya hey. Wapi fasi fulani? Okay. Nikaenda kule. Sasa mimi nafika tu hivi. Kwa masomo nifikako, wakasema hawezi rudia. Bali nitaka tu sasa mwenyewe nike tulifanyia tu test tu. Nikishindwa na test nirudie kwa pale. Sasa mimi nafika kwa vya test. Kamata chaki na vitabu uende fundishe. Pale pale nikaanza kazi. Tunaenda. Oh, ifo tujue kama tafanya mise en place, kwa mza tujue kama manani manimero matricule zinatoka nini na nini. Ni diploma ziko wapi? Sina yangu.
Mungu atusaidie sana. Banakia proclamer diplôme d'État. Mimi najua diplôme yangu ilikuwa me bandu. Kweli Mungu abakie tu Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niko nayo. Na sikutawaka kafara kwa sababu nilikuwa na Mungu muweza yote. Wewe uko na mashaka na Mungu wako. Isike Mungu wangu kabisa anaweza kutenda. Kuna saa tulikuwa wakati kwa wapeti na ilikuwa hata upeti. Najua nisipende zoeleza sana kwetu. Mamangu kuna mmoja alikuwa anafanya, mimi naona sasa mamangu ni mchawi sasa mmoja hivi. Mama anakuja tu mnyumba, sijui analeta kama malaika, kama nini mafuta za anadulia mbido ya maji. Anapenda tuanze kunywa ile nini? Ile maji. Ah! Ndio ya hivi. Usiku na kwa jina la Yesu kunyumba, kwa jina la Yesu kunyumba, kwa jina la Yesu. Unasikia tu kunyumba kwa cha cha maji. Siku nini ya iko? Mama yuko na chawi. Mungu atuhurumie sana. Mimi nasema mamangu mzazi, sita kusema wewe tu, najua wewe hautasema wako. Mimi nasema mama yangu. Anaendelea. Hata mimi nakuwa nasikia vinanivunja nini? Na imani ziko zinagongana.
Moyo.
Mimi naamini kama Mungu wa maji hatendake. Yeye anaamini kama Mungu wa maji ndio Mungu muweza yo.
Mzayo.
Hata bila nikutana taxi nitakuwa nagombana mamangu tu bure. Siku moja mamangu anataka kwenda mdushe mitandao maji. Mungu akatoa chumvi. Mungu tuhurumie kweli. Kamata chumvi. Akatulia maji nyenda na. Sasa juu mimi nafanya plage na mamangu. Mimi namuona mlango nikaona mkono na kamatika hiyo nafunga. Nikasema mlango. Maji ishashuka wapi? Mdushi. Mimi nasimama tu mlango. Mama nini uko na mkono? Niache. Sitakuachilia. Uko na nini mkono? Niache, sitakuacha. Uko na nini mkono?
Mkono.
Sasa mimi naona dalili kwenda kuko chumvi kwa mkono yake. Nikaona kashuka mdushe mwenye mkono maji yangu pacha mubase. Kaambia mama, sitanawa ile maji. We, dada wewe mwongeze maji sitanawa. Wewe sijui unakuwa kai. Sijui unajisikia kai. Maana unaona sexy. Mama, mimi nasema sita nawa. Bwana usaidie sana.
Amina.
Lakini kweli namna yenyewe unakamata na Mungu, Mungu anaweza onekana mwenene kwako kama unamconsidere. Unaweza onekana haiko impuissant kwako kama haumkamate na nguvu zako zo.
Zote.
Haiko juu tu ni mama yangu, njoo ni muabudu sasa. Wewe ni mama mzazi. Nikikataa mama alisema hata kuwazi omwe mama yangu kuwaziki Mungu apate kuwa. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Mamangu asirike yake yote, lakini utukufu wa Mungu ifanye nini? Imurudilie.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Mimi nasema mamangu mzazi, wewe hauseme nabii wako. Ule wanakudanganya. Pilot take it two. Long take it man. Sikiliza, sikiliza. Na mnazenda kuvyumba vya maombi yangu, jua vilitoka wapi? Mnadhani sijui wapi, balisikia tu wanatabiria pale. Baba, hata unatabiriwa maisha yako yote na nakwambia kisu utakuwaka kama hauna wokovu kuzimu utaenda tu. Hata ingekuwa wa hivi, eh? Kisha wanakuambia unabii na kuye na kuye na kuye na kuonyesha mkono na nyoroke na simama. Kama hauna wokovu kuzimu naenda. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Biblia yangu inaambia kitabu cha Mathayo, lakini usisome msomaji.
Ah.
Kitabu cha Mathayo Biblia inasema 7:11. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, tulifanya unabii kwa jina lako. Bwana waambia toka pale, sikuwajua. Bwana, mbona tulifanyaka miujiza mingi kwa jina lako? Anawaambia mimi sikuwajua ninyi, kama mtoke kwangu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maliza msomaji, twende.
Inaendelea nasema kuwatoa katika nchi kwa haraka,
Now asema wakawahimiza kuwatoa katika nchi kwa haraka.
maana walisema tumekwisha kufa sote.
Hey! Walisema bashi Mungu. Batu banasantire sasa kama hapana. Kase trop c'est mauvais. Mbona hawa watu juu ya watu tunateseka shie wote.
Shebo.
Kwanza ni ya nani? Farao tu. Taifa zima linafanya nini? Linasantire maumivu.
Maomi.
Na mimi nawaza pale kwa sababu wale watu wote pekee wakifanyika vengeance juu ya mfalme wao.
Mfalme uko na bakia na watu wanatufanyizia kazi gani? Tuto watu tunazika shibo wote, kila mtu mzaliwa wa kwanza mnyumba yake. Koma explique. Waruhusu waende zao. Mimi nawaza mfalme angebakia nake ile siku kungeokoka vita nchi ya Misri. Wao kwa wao wanapigana wenyewe. Vrai ou faux?
Vrai.
Vrai ou faux?
Vrai.
Frère Bosco, ujue tu kama mtoto wako alikufa mekisa na sababu mwenyewe alituma ni baba yako. Na juto wako labda kuna chupa kama chupa yenyewe anafikiaka anawekaka anasema chupa yangu ndio kalanga magala. Unajua kalanga magala? Kalanga magala maana yake na kuchunga maisha. Mzee, unajua kwenye ile chupa na kuwaka. Shaulizika mtoto wako jana. Na unajua ndio sababu hilo utafanyaje? Kukuya usiku. Na kama kibidi kutia vie kacho na kutia kachi. Ile boro iwe uiwewe. Kazi tunasema mzee, haiwezekani nizike wa kwanza na wa pili. Ai. Mzee ile kope mimi naivunja. Pote ni amani, kama ndakufa nikufie mbele ya safari mbele kwanza watoto wangu wakuwe salama. Sasa uniambie mfalme tu mtu tuta mfalme haiko babako. Ni mfalme chichi tu atume shibote tuna tunamfuata shibote kichaza tu fikako. Mtufunga safari tunaenda. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwenye tu kitu ya kawaida ikifanyika wanafanya marshe mwenye barabara sema hakuna kuvuka juu mtu fulani alifanya alikufa. Mtu mmoja ule wanafunga barabara sababu 10 wakufe kwa maana. Lakini kusema watu yote hakuna kukule ile siku. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Maliza msomaji.
Imekwisha hiyo.
Ruka pale kamata kitabu cha Mwanzo 12:1 inasemaje?
Kitabu ni cha Mwanzo 12:1 Inaleta maneno inasema, Bwana akamwambia Abrahamu.
12:1 mpaka 5. Twende. Inasemaje? Mungu akatokea Ibrahimu akamwambiaje?
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe kati ya nchi yako.
Twende. Sikiliza, Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, paraporo na maagano zenye ulifanya katika nchi yako, paraporo na maagano yenye ulifanya katika nyumba yako, ukibakia humu sitafanya agano na wewe. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa nini hivi? Ni kwa sababu Ibrahimu alikuwa na tate yake alikuwa anaitwa nani? Tera. Huyu Tera alikuwa mwabudu miungu, alikuwa mchawi. Sasa wakati Mungu anataka kujitokeza akutana na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, bado ungali na loi de limitation kwa maisha yako kadiri ukali mwa hii nyumba yenu na katika jamaa yenu. Najua mimi na watu fanye agano, inakubidi wewe
Utoke.
ufanye nini?
Utoke.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Sasa swali ngali nakuya pale, sawa, wanakuambia utaenda na nani? Na ukienda utaenda na nini? Bwana Yesu tusaidie sana.
Amina.
Frere, Mungu anataka kuambia toka. Na kama alikwambia utoke, umuulize Mungu, ndaenda vile. Musa angekuwa na fimbo mkono yake, kuna sababu bahari ya Shamu ingefanya nini? Haijafungulikaka. Lakini alikuwa na fimbo kuonyeshana nini? Uwezo wa Mungu. Wakati anafika mbele ya bahari, Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Musa anaona kwamba ngambo na ngambo hakuna msaada. Watu wa Israeli wanaanza kumshimanga na kumlaumu Musa, kwa nini ulituleta tukufie wapi? Mchangwa. Mbele bahari, nyuma jeshi la Farao, ngambo na ngambo hakuna kimbilio. Tutaenda wapi? Mungu atusaidie sana
kabisa.
Mungu akamwambia Musa, Musa we, ambia watoto waendelee mbele.
Mbele.
Papa nini? Baendelee mbele.
Mbele.
Bandugu, bakwambie vile wewe uko unaona njo bahari, banakwambia songa mbele, utezi tuli mtu aye
Mbele. Mchawi.
unasema nini? Uendelee mbele. Kweli kabisa, hauna haya. Maana waone kama ni nini? Ni bahari. Maana unaona haitoshi tukufie Misri, voka tuzike wote kwa nini?
Mwalimu aetu aseme hapana. Musa waliotoa wewe waende mbele. Kisha Mungu akamwambia Musa, watu wazee watangulie mbele, wote wakiwa nyuma yao. Ah, we kila mtu ajiokoe nafsi ya.
Yake
Sema Mungu akamwambia Musa, wewe utapita wa mwi.
wa mwisho.
Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Baba, vrai leader mkazi ya Mungu anapataka vita tu hivi. Shida. Mzee pale, Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Mlimwengu wa roho mzee anaweza kuwa na kichwa pata hapo. Yapata hivi. Mlimwengu wa nini?
Wa roho.
Kweli huyu mzee Mungu ndiye alimuitaka kwa kazi yake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kichwa ni yapata hapo. Ukisikia majukumu yapata na mizigo yapata iko nayo juu ya hii kazi, bakwambie tu siku moja wewe tu kwambie responsibility kupatia siku moja unaweza toroka na utajua kulipita. Mevike haiko byako, Mungu ndiye alimuitia ile kazi. Baki kwanza mzitu, usijilaumu usitulaumu shie. Ulaumu Mungu alikupatia nini? Kazi na mzigo mzito. Na kama alikupatia mzigo, akupatie sutie yayo, akupatie wenyewe watakusapoti kwa hii nini? Kwa hii mzigo. La sivyo mzee, vitakushinda tu. Mungu wakati anachagua mtume anampatia kana vitu vyenyewe atapatia watu, anampatia kana vyenyewe watamsaidia kwa maono. Musa alikuwa Musa wakati wanafanya magano na Mungu, Musa akamwambia Mungu, Mungu mbona sijuake sema baba, ndakuwa nasema na Farao namna gani?
Gani?
Akamwambia nakupa interpret, atakuwa anakusindikiza nani? Ndugu yako Haruni. Na ndio wanatumika wote. Kisha wale upiti ukakuja kwa Yoshua, Kalebu ukakuja nyuma, lakini wenyewe walikuwa na baadhi ni Musa na Haruni. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Musa alikuwa kubegea, baba baba. Haruni anasikia Musa anasema nini?
Nini?
Aseme Mungu anasema baba. Ajua atajua kusema hivi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Manake Mungu hawezi kupatia kitu ashinde kupatia watu wenyewe watakusaidia kwa sasa.
Kwake.
Uambie sasa ule Mungu wako baba, mwenye kupatia kabisa, mwambie hivi, Mungu tuko na bezo ya pesa juu ya kazi yako. Kamatia Bosco mshingo. Bosco anakuwa na roho ngumu sana, haachilie zake mevio kitaka sile laro zinaweza toka. Hey! Si Mungu atafanya tu miujiza yake. Bosco alikuwa analala pale, umetoa na sitatoa. Sasa sima pale zinaanguka. Mungu anakuambia mchungaji lokote ile lari, utalipa gharama. Bwana saidie sana.
Amen.
Au yeye mtu anatoka bila kulaka, bila kutaka. Mungu ndugu, Mungu akisema utoe, kisha unakataa utatoa, utatoa bila kupenda. Sasa tuba ipanya inakaa inazitwala, inaziluma huko na unaomba. Anza pale utatoa na upe au kupenda. Bwana usaidie sana.
Amen.
Na Mungu akitaka ufanye kifungo mjuma yako frere, unaogopa maombi mbele siku unaweza funga. Unaogopa maombi sana. Ya baba, kifungo kwa sababu sitaenda. Mungu anakulazimisha leo utafunga upende usipende. Kila mlango yote ya baraka yako kale. Kila kwenye jua ungepata mgali kale. Nyiwe hata nyumba mzima kifu. Kesho asubuhi mtaniuliza mie Mungu anapatia nini mtakula. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba yako, toka katika nchi yako. Twende msomaji.
Toka katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Twende. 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 Aseme utoke uende muinchi ambayo mimi Mungu utafanya nini?
Nitakayokuonyesha.
Hapana nchi hiyo na watu, mimi napendaka tu Goma. Mungu akisema ni tuluma Goma nyote za chakula ni eh? Hapana, nchi mie Mungu nitaka.
Nitakayokuonyesha.
Mwana we.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Pengine naweza tunaweza shindwa leo ni tu tuulizake tena Mungu, Mungu unataka nifanye nini? Mungu unataka niende wapi? Choma mimi naweza tushinda. Dada anapenda olewe, haulize Mungu, Mungu unataka niolewe na nani? Kaka unataka kuoa, haupendi ulize Mungu, Mungu unaniruhusu nioe nani? Mimi napenda tu wali. Hata Mungu ananikataza siwezi kwa. Kule mbele utasongea huko. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Oh, mimi napendaga sana Papa Muholombo. Penda sana. Sote fika Mungu wake atakuholombola. Sote fika Mungu wake na kuempoza sheria zake. Wewe asili na cha mtu bivi. Misingi haiachanake mbio mbio. Inakuwa na winda mtu ende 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 ende. Bandugu, tuempoze Mungu atupendee, lakini sisi tusipende kwanza.
Kabisa.
Mungu akitupendea, tutaona afadhali parapo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuko tena Mungu anasemaka, wahenga wanasema ningejua. Ningefanya nini?
Ningejua.
Ningejua. Inakuyaka nyuma, mihaiko yake
mbele.
Kuna majuto mengine mtu anakutana anaweza pitia, ningejua maisha kuwa trop tard. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Ibrahimu Mungu alimwambia seme, unikubali nikuongoze mwana Abrahamu. Unikubali niende na wewe nikuongoze katika nchi nitakayo
kuonyesha.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tuende msemaji.
Inaendelea nasema, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Twende.
Nami nitakufanya wewe taifa kubwa.
Haleluya. Tukisikiliza sauti ya Mungu, Mungu atatupandisha kiwango.
Amen.
Tukisikiliza kauli ya Mungu, Mungu atatupatia nguvu.
Amina.
Tukisikiliza sauti ya Mungu, Mungu atakupatia heshima mbele ya maadui zako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu haiko mzalimu. Hawezi muomba mkate kupatia jiwe. Problema ni uvumilivu yetu ndio hatuna.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Omie dada Ruziki, mimi naamua tu basi gisi kwa gisi bagarso muimani mote hapo mwenyewe anionaka mimi nenda kuzehebu muselpa. Aho. Sana vika muselpa dada inakuselpula. Sana na kuselpula na juta. Ndio rudia tena imani ya Yesu haiwezekane tena. Mungu atuhurumie sana.
Amina.
Dada, kama Mungu alikuumbaka dada, vipande vishuke, batake bakatale, bafunge bafungule, kuolewa ni droit, haiko faveur.
Kabisa.
Me problema yako utaolewa na Wakati uko haraka, uko show.
nani?
Ile mnasema kama ndio show sijui. Uko très chaud, uko moto sana. Utaolewa na nani? Kila mwenye alikuya ndipo sasa huyu. Ulishauliza Mungu? Kila mwenye alikuya labda yeye huyu. Eske Mungu ashakuuliza vi yake? Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tulia kwanza, chunge muda wa Mungu ifike. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hey, ni jutu wavia watatu waambia. Ni jutu hawata Lakini watu ingilie mu ulimwengu wao.
tuambie.
Kuko papa mwenye iko aliyowaka mesasa anajiuliza bangeniambia kani bakie jene ningebakia katu jene nijua hana amani mwake. Beko mwingine anasema kama yo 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 baniambia tena mke wangu maki omwe kila kitu kiishe mimi na mke Maki unajua huyu yuko na amani Mumwake.
wangu. mumwake.
Me bako rare. Mniamini mimi nasema muko rare baba na mama. Kuko mama mwenyewe anasema sasa nikijua kitu mwana mtesaka hivi. Sijui kama naye. Problema kwa hapa. Problema hakuulizaka Mungu. Mungu ndio problema. Hakumuulizaka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi najua tena kuwa yeye kwazika. Basi kuaziki jo kweli ile.
Kweli.
Toka katika nchi yako. Toka katika nyumba yako. Ibrahimu angekatalaga hata toka mumwabo juni mumwabo. Bangekuwa na agano na Mungu.
Hapana.
Kumbe kuna vitu vingine Mungu anataka tuachane na familia yetu, juu tutapata wazazi wengine kwa
Tunaenda.
tunaenda. Bandugu, kuko wengine tunaishi ni kwa neema ya Mungu. Hatudepende na wazazi yetu tena, lakini tunadepende na neema. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wengine mimi nikikwambia kama nilianza kusoma depuis école secondaire. Nilisoma siku yake kwetu. Mpaka diplome ndio tena niko karibu na miaka kama ile hii ya diplome. Sijue kwetu. Mimi naishi wapi? Kumuti. Mimi naishi wapi? Mimi naishi toujours mfamilia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mimi naishi munini? Mfamilia. Niko huru, nikitaka maji na kunywa, nikitaka chakula na kula, nikitaka vazi na vaa, nikitaka kutembea na tembea. Na utukufu wa Mungu unafanya nini? Inamrudilia. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Wewe hauko na Mungu wako, haumwamini yake. Unajua Mungu wako iko sawa, hawezi yote. Iko sawa, Mungu wako ni mdhaifu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maliza msomaji.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Hata ukinisikiliza mie yenyewe niko nakwambia, nitakufanya ukuwe taifa kuu Maliza.
kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako,
Nitakubariki, nitalikuza jina lako, Hey!
nawe uwe baraka.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Nataka Mungu kufanya baraka mchana wa leo. Nataka Mungu aonekane kwa msaada wako katika shida yako yote. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Maliza.
Naye nami nitawabariki wakubarikio,
Hey! Aha. Aseme wote wenyewe watakubariki. Ukinisikiliza tu sauti yangu, wenyewe watakubariki wote. Mie Mungu utafanya nini?
ndawabariki, ndawabariki.
Mie Mungu utafanya nini? Twende.
Naye akulaanie
Hey! Na mwenyewe atakupangia njama za kukumaliza.
nitamlaani.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda mzee siku moja nasema nashuhudia nasema hivi ndugu. Acha tu Mungu abakie Mungu. Na kweli mzee anakuwa na vita mingi sana. Kama Mungu wake mkutoka probleme, mkazi yake mko probleme. Kama mkazi yake mkutoka probleme, labda kukari yake kuko probleme. Maka probleme si probleme.
Bless.
Mais asante Mungu kwa sababu Mungu bado mkono wake ngali juu yake. Wanapanga hivi, Mungu anapangua. Wanasema hivi, Mungu anakatala. Wanasema utakufa, Mungu anasema bado.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Wako na mashaka na Mungu kwa sababu haumwamini, lakini wenyewe wanaamini Mungu, wanajua kama Mungu anaweza yote.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kweli Mungu anaambia Ibrahimu, ukinisikiliza mie Mungu, wote wenyewe watakubariki, mie Mungu nitafanya nini? Nitawabariki. Na wenyewe watakulaani, mie Mungu nitasema fanya nini? Nitawalaani pia. Usikie ni kiwango gani Mungu anakupatia ujasiri, ni haujiaminie tu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maliza.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa
Na katika wewe, haleluya, na katika wewe jamaa zote za dunia wataamini kwamba uko na Mungu mzima.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maliza na kitabu cha Yoshua 24:15 tumalize.
Kitabu cha Yoshua 24:15 yake inaleta maneno inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya.
24:15. Nipe. Inasemaje? Nanyi, sikiliza, leo hii ni yako wewe na mie. Haleluya. Mimi napenda nikonklire hivi, nikwambie hivi kwa mchana wa leo.
Amina.
Wewe kwa nafsi yako, wewe kwa maoni yako binafsi, ukiona na ukiamua kwamba, tuende msemaji,
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
ni vibaya, ukiona Mambo yote. Huyu Mungu hawezi kunitendea kile kenye mimi nataka. Ukiona ni vibaya umtumikie, twende basi
Basi chagueni hivi leo.
aseme alo alo, banakuambia ufanye nini?
Halo, halo, chagueni hivi leo
Ufanye nini? Uchague mwenyewe kama utakuwa pour au utakuwa contre ya Mungu wako. Uchague hivi leo, twende.
mtakayemtumikia kiasi kwamba ni miungu,
Au uchague kama utasema mimi natumikia miungu yangu au
kama ni miungu ile ambaye baba zenu walitumikia ngambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
twende. Twende.
Lakini
Lakini
mimi na nyumba yangu, amina,
makofi na vigelegele jamani. Lakini mimi na nyumba, mimi na nyumba, twende,
yangu tutamtumikia Bwana, Bwana, Bwana.
nitamtumikia, nitamtumikia. Mungu akufanye leo umtumikie katika siku ya leo.
Amina, amen,
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupatie kibali ya kumtumikia katika mchana wa leo.
amen,
Mungu wetu awe Mungu wako katika mchana wa leo.
amen,
Acha Mungu akutendee jambo la ishara kwa maisha yako siku ya leo.
amen,
Acha mkono wa baraka Mungu tena juu ya maisha yako.
amina.
Simama tuombe Mungu pamoja, simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Alikausha maji ya bahari ya Shamu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, Yesu.
Alikausha maji
Haleluya, ya bahari ya Shamu, Yesu alikausha maji ya bahari ya Shamu. Alikausha maji ya bahari ya Shamu, alikausha maji ya bahari ya Shamu, Yesu.
alikausha maji ya bahari ya Shamu, alikausha maji.
Aba ukaba mbele mkwetu bahari ya Shamu, Yesu alikausha maji Baba ya bahari ya Shamu. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo ni Mwokozi. Haleluya, ni Mwokozi, ni Mwokozi. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo ni Mwokozi. Bwana Yesu ni Mwokozi. Haleluya, ni Mwokozi
Sana.
Omba pamoja na mimi sala hii, sema: Bwana Yesu Kristo, kwa siku ya leo ninataka nivunje agano ya ulimwengu wa giza na maadui zangu wote walionipangia kwamba nisiendelee maisha.
Bwana Yesu Kristo, kwa siku ya leo ninataka nivunje agano ya ulimwengu wa giza na maadui zangu wote walionipangia kwamba nisiendelee maisha, ninavunja agano kwa jina la Yesu.
Ninavunja agano kwa jina la Yesu. Walikatala.
Walikataa.